Mimi ni kazini wako naitwa Samba, na mie pia unaitizama kutokea wapi saa hii hapa, twende sawa. Shout out pia kibao kwa kwamba ambao umekuwa unatutizama muda wote mara pale ambapo tunakusogezea info zetu mapema kabisa. Sasa hii ni story ambayo imejitokeza leo, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa pia Zuchu ameweza kumunfollow dada yake Diamond Platnumz, huyu hapa Esma, ambaye kwa sasa sisi tunasema wifi yake. Ina maana sasa hivi kati ya wifi mtu na mwanamke wa kaka yake hawazungumzi, yani Zuchu pamoja na Esma ambaye ni wifi yake hawapigi story. Na vipi kuhusiana na Zuchu pamoja na Mama Dangote ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz? Kwa taarifa za awali ambazo tulizipata na tulikusogezea hapa ni kwamba inaonyesha kama familia ya Chibu wanampenda sana Ali ambaye ni mwanamke wa Diamond Platnumz. Pia tunafahamu hivyo kwamba hapo nyuma zilikuwepo taarifa kwamba wapo kwenye mahusiano na wanadate, lakini sasa hivi inaonekana kama Chibu anampenda sana Zuchu na familia ya Diamond Platnumz ni kitu ambacho hawakubaliani nacho kabisa. Sasa ukipita pia kwenye mtandao wa Instagram wa Zuchu, ukifika pale utakuta amemfuta Esma Khan kwenye marafiki zake. Yani in short ni kwamba amemunfollow. Na nimekuwa nikielezea mara nyingi tu hapa kupitia TV yako ya Hot Chamber ni nini maana ya mtu kumunfollow mwenzake kupitia hizi mitandao za kijamii. Maana kwamba unapomunfollow ni kwamba hutaki kuona kitu chochote ambacho kinahusiana na yeye. Ni kwamba sasa hivi Zuchu yeye hataki kuona shughuli yoyote ya Esma Platnumz. Mara nyingi Esma amekuwa pia akiposti shughuli zake za vitenge, amekuwa akiposti pia mambo yake mengine muhimu, lakini kubwa zaidi ni biashara zake za vitenge kama dada mtu. Kwa maana hii ni kwamba Zuchu ameamua kumunfollow, hataki hata kuona hizo vitenge zake ambazo amekuwa akiziuza. Lakini pia ukija kwenye ukurasa wa Esma mwenyewe, yeye hajamunfollow Zuchu, bado amemfollow, kwa maana ya kwamba yeye hakumfuta Zuchu miongoni mwa marafiki zake, bado amemwacha pale. Kwa maana hii ni kwamba pia inawezekana huelewi, mara ya kwanza walikuwa wote wamefollowiana, yani Zuchu alikuwa amemfollow Esma, lakini Esma alikuwa amemfollow Zuchu. Sasa hivi Zuchu amemunfollow Esma, lakini Esma bado amemfollow Zuchu. Kwa maana hii ni kwamba muda wowote pia Esma atatekeleza jambo hili la kuweza kumunfollow Zuchu kwenye ukurasa wake, kiasi kwamba hawatakuwa na story tena. Unafikiri kutakuwa kuna mapenzi kiasi gani hapo kama kutakuwa na mapenzi kati ya Chibu pamoja na Zuchu, lakini Zuchu atakuwa haongei na hawa mawifi zake? Ni tatizo kubwa hili ambalo huenda likamkuta Zuchu, na kupitia mziki wake wa Safi pale mambo pia yakaweza kuwa magumu. Kitu kingine ni kwamba moja kati ya interview kubwa tu ambayo ameifanya leo Esma Khan, dada yake na Diamond Platnumz, baadaye aliweza kupigiwa simu Esma ili aweze kuzungumzia swala hili, kwa nini yeye amekuwa unfollowed na Zuchu, yani Zuchu kwa nini amemunfollow lakini yeye amemfollow, na je wanazungumza wanapiga story kama mawifi mtu. Baadaye Esma alichokifanya ni kukata simu aliposikia jina la Zuchu. Kwa hiyo kwa maelezo haya yote unaelewa kwamba hapa hakuna uwifi wala urafiki tena. Na kitu kingine ni kwamba Esma amekuwa na urafiki mkubwa tu na Alia ambaye inasemekana familia ya Chibu ndio inamkubali na imemwahidi kwamba aendelee kuwa mvumilivu, muda wowote mambo yatabadilika, kwa sababu wanaamini Chibu atamuoa muda wowote, tofauti na watu ambao tumekuwa tukimuona Blaza akiwa karibu na Zuchu, amekuwa akinunuliana zawadi za hapa na pale na vitu vingine vimekuwa vinaenda poa kwa upande wao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi fahamu kwamba urafiki wa wifi mtu na mchumba wa kaka haupo sawa, na cha kuombea Mwenyezi Mungu hapa ni wao kuweza kurudisha kila kitu kikae kwenye mstari. Nimejaribu pia kupitia kwenye peji ya Zuchu hapa, naona kweli tayari amemunfollow Esma, lakini Esma bado yeye anaendelea kumfollow Zuchu. Ni kwamba in short, ama kwenye maneno ya Kiswahili unaweza ukasema kama Esma hivi anamuogopa hivi Zuchu, ile kwenye maneno ya kujazana kwamba yeye hajaamua kumunfollow kwa sababu bado anamuogopa au bado anahitaji kuwa karibu naye, lakini yeye mwenzetu Zuchu tayari ameweza kumfuta Esma wifi yake kwenye urafiki wake. Ni story nzito, bado ziko nyingi, lakini utaendelea kufahamu zaidi. Endelea kuitizama Hot Chamber kadri time inavyoruhusu, utaendelea kufahamu mambo mengine. Mimi naitwa Samba.